Kwa hiyo tunataka kupiga nao mastori tujue kwa nini wapo hapa siku ya leo, au sio? Tumewanasa na kula hali fulani. Yeah, you already know. Mwanangu inakuwaje?
Utawala babu.
Ah, fresh mwanangu, Big Saddie. Nimekuta ghafla mwanangu umekula wali nini au vipi?
Ndio babu, tunajua hapa tupo msibani kaka.
Msibani. Eh? Oya Binie.
Yes.
Vipi baba?
Ah, fresh bro.
Mzima lakini mwanangu. Ya ubwabu mwanangu.
Yeah, unyama bro.
Oya Nasdai.
Yo.
Vipi kaka?
Ah, alhamdulillah.
Uko poa mwanangu?
Yeah.
Naona ndio umefika Marekani mzee.
Ah, nilifika muda.
Ah, au sio? Lakini hapa mko msibani au sio? Ndio tutaka kujua kwanza ni msiba wa nani mpaka nyie wa star wakubwa wa hapa Marekani mpo hapa msibani, mmekutana ghafla na mnajua mnatoka mbali nyote. So kwa nini mpo hapa siku ya leo kwanza? Ni msiba wa nani, ilikuwaje mwanangu?
Mtu aliyefariki hapa ni kaka yake ya mwanasanaa mwenzetu. So unajua kama kawaida mwenzenu akifiwa inabidi mkusanyike kumsupport yule mwenzenu. Ushaona kaka, kwa ajili ya kuagana na marehemu. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kaka yake ya mwanasanaa mwenzetu.
Kwa hiyo mpo hapa nyinyi kama wasanii kuja kuwakilisha msibani ama vipi mwanangu?
Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwakilisha wasanii na kushow love kwa mwenzetu.
Na kushow love. Kwa hiyo lakini tukiachana hivyo sawa, hapa kuna wasanii wengi wa Dimo lakini sijaona kuna wakina Telvo, kuna wakina DJ Armo, Dogo Armo, lakini hawapo hapa mwanangu. Kwa hiyo unahisi ni nini shida? Na una wakati msiba upo hapa Dimoi kwao mwanangu.
Wasanii wapo na walikuwepo. Sema ni kwa sababu mida imeshaenda, watu wameshasambaratika majumbani kwao. So unajua watu wana majukumu ya kufanya manyumbani.
I see.
Walikuwepo hapa ila wameshaondoka.
Oh. Kwa hiyo vipi na tumeona kwamba kuna mmepost clip fulani cha ngoma ambayo inakuja All Star. Hiyo inakaaje mwanangu? Maana sijaelewa elewa vizuri. Ni kazi ya msiba au vipi? Ni ngoma tu la kuvibe fulani fulani?
Baba, ule ni moto ambao hautazimika. Ule ni moto mkali sana ambao hautazimika.
Nimeona kuna wastaa wengi wakina Binjasi, wakina Big Saddie mwenyewe hapo, kina Nazda Afro Zaga na KG Telvo wote walikuwepo.
Ya, ile pale ilikuwa ngoma ya mwanetu KG Telvo.
Kwa hiyo ndo amewaita nyote mkashirikiana ama vipi?
Tushirikisha, sio eti labda ametuita kwa sababu sio ngoma ya msiba. Ametushirikisha.
Kwa hiyo ni ngoma kali.
Tumeshiriki pale kufanya ngoma. Msanii mkubwa, so ameshirikisha wasanii wakubwa wenzake.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo mwanangu, nataka kuongelea kuhusu kazi yako kidogo. Kazi yako nafikiri ulitoa ngoma jana au sio? Vipi kwanza mapokezi ikoje? Wewe kama wewe umeona mapokezi ikoje?
Baba, mimi ndo Epembo ya babondo ba.
Pembo aba bondo. Ula.
Kazi ni kazi kweli baba.
Au sio mwanangu?
Watu wanaikubali kazi yangu. So na mimi nafarijika kuona watu wanapokea ngoma zangu.
Lakini tukiachana hivyo mzee, umekuja back to back siku hizi baada ya wewe kutoka KYANGARA ukaposti ngoma nyingine mpaka sasa hivi ni ngoma kama tatu hivi ambao una post back to back. Unahisi mapokezi yakoje utofauti na ngoma yako ya KYANGARA ikoje kwanza?
Utofauti upo, tofauti mkubwa upo kwa sababu cha kwanza ngoma ya KYANGARA ni ngoma ambayo imependwa na watu wengi. Imependwa na watu wengi, isitoshe ndo ngoma ambayo ina viewers wengi kuzidi ngoma zingine ambazo nimezitoa. So unajua. So kila ngoma ambayo inaweza ikafanana na nyingine, lazima moja inaweza ikashuka viwango, nyingine ikawa juu. So unajua babu.
Na unahisi
Naweza nikasema mapokezi ya ngoma zingine ni mapokezi ya kawaida sana ambayo hayawezi yakalinganishwa na ngoma ya KYANGARA kwa sababu mpaka sasa ndo ngoma yangu kubwa nilionayo.
au sio mwanangu? Na unahisi hivi utakuja kupiga ngoma kama na ile tena, maana ile ni hit, ni limeenda sana au sio? Tofauti na ngoma zako zingine tena. Hivi itakuchukua muda gani wewe kuja kupiga ngoma tena na kama vile KYANGARA, wewe kama wewe Big Saddie?
Baba, trust me, mimi ni msanii mkubwa, najua kuandika. Tofauti na ukubwa, nina talent, najua kuandika. Hata ukisikia kazi zangu unasema ya jamaa naimba.
Au sio mwanangu?
So najiamini katika uandishi.
Au sio?
Kama alivyotoa ngoma ya KYANGARA, zilikutaniwa ngoma za wasanii wengine.
Yeah.
Walizisikia wakazikubali. Zilikuwa na viewers kama wale wale wa KYANGARA, nazo zilitembea kama KYANGARA, lakini ilikuja kuchapa KYANGARA, lakini ikapindua ngoma ambazo zilikutaniwa kwenye industry.
Au sio mwanangu?
So na hivyo hivyo kuna uwezekano wa kuchapa ngoma nyingine na ikapindua ile ambayo imekutaniwa pale.
Na kwa nini mlifanya ngoma na Fighter? Kwa nini msifanye na wasanii wengine? Kuna Nasda Boy, kuna Bin Justin, kuna Afrozaga. Kwa nini uliamua ku approach Fighter?
Naweza nikasema Fighter kwa sababu Fighter ndo msanii ambaye nilikuwa na mazoea naye kitambo.
Yeah.
Nishaona kama alivyoongeaga yeye kwenye interview, alisemaga alikuwa ananicheki, yeye alitegemea labda mimi ninge mzaminia kama niwe kama vile meneja wake.
Ndio ukamwambia kwamba wewe ni msanii pia.
Ya, nikamwambia mimi ni msanii, nikamtumiaga track ile ya KYANGARA ile.
Jamaa akapita nayo.
Akasema baba, humu lazima tupite humu. Kama alivyomuona Fighter ni msanii mkubwa, nikaona hivyo hivyo nitafuata sheria za usanii, nikamlipa. Hatukufanya kwa bure. Nilimlipa hela, nikasema mwamba tunachapa ngoma hapa.
Na tungetaka kufahamu umelipa kama kiasi cha hela ngapi kwa kufanya collab?
Fighter nilimlipa $200.
200. Kwa kuonyesha kwamba uko serious na kazi yako mwanangu.
Yeah, kwa sababu kuonyesha kwamba nipo serious, kwa sababu alikuwa bado yupo kule.
Yes.
Alikuwa bado yupo kambini kule. Kamchapa $200. Jamaa kama ameridhika kwa sababu ni hela nyingi kwa upande wa kambini baba.
Yes bro. Au sio mwanangu?
Yeah.
Na vipi kwanza, nafikiri mmekutana hapo wasanii, au sio? Na vipi, vitu gani ambao umejifunza baada ya kukutana na mastaa wenzako wewe kama wewe?
Kitu ambacho nimejifunza nilivyokutana na wasanii wenzangu, cha kwanza nimejifunza ushirikiano ni wa muhimu sana. Wasanii inabidi tushirikiane sana kama hivi tulivyokutana. Tunakuwa tupo huko, tupo manyumbani tunafanya mambo yetu ndio. Na naweza nikasema hiyo ni mojawapo wa vitu vinavyotufanya wasanii tuchukiane. Kwa sababu hatukutani, hatushirikiani kwenye makazi, lakini tunavyoshirikiana kama hivi, watu wanaongeza ule upendo, wanaona kumbe huyu jamaa, kila mtu anamfurahisha mwenzake kama tulivyochapa ile ngoma pale. Ushaona?
Ya, tukiachana hivyo mwanangu, nafikiri umeongea vingi sana, watazamaji wetu wanakutazama muda huu wanaelewa. Tukiachana hivyo mwanangu, leo kulikuwa competition moja kali ya marapa wanasanaa kupitia wasanii kutoka hapa USA, au sio? Maana kuna marapa wengi, nafikiri upo kwenye grupu la wasanii, au sio? Vipi competition kama na ile wewe umechukuliaje wewe kama msanii? Unaona ni sahihi ama vipi?
Unajua tofauti na sisi wasanii wa kuimba au wenzetu wa kurapu zaidi sana mziki wao kwanza unajibezi na kwenye kudisiana, unajua ile kuongeleana wao kwa wao. Ushaona? So naweza nikasema ni kawaida kwa wasanii wa rap kujinadi, mimi ndo mkali, mwingine ndo mkali hivyo. Lakini mashabiki wenyewe ndo wanakompea mkali ni yupi na ambaye anamzidi mwenzake ni yupi.
Afu na swali la kuzishu mwanangu, sawa? Hapa nina Afrozaga, nina Emoda Pop, nina Golden Lunda, Phoebe Bless na marapa wengine ambao nimesahau, au sio mwanangu? Hivi kati ya wasanii Afrozaga, Emoda Pop, Golden Lunda, King Brown na Phoebe Bless, yupi unayemkubali zaidi sana? Yaani kiufupi umoja tu. Sitaki masababu mengi, sijui nini na nini na wakubali wote, hapana, nahitaji tu top 1 ambao unayemkubali wewe ni yupi?
Umeuliza vizuri.
Na usimkubali Afrozaga kwa sababu tuko naye hapo mwanangu, au sio?
Ni nzuri. Cha kwanza kuna mmoja umewataja hapo na wajua tu majina lakini sio wanangu sana kivile, sijawahi kukutana nao.
Sitaki kumaanisha kwamba ni wanako ama vipi. Wewe chagua ambao unamkubali wewe.
Sasa sikia jibu langu, umeniuliza wewe, tulia kwanza sasa upewe jibu. Umeshaona baba? Naweza nikasema wasanii ambao mimi nawajua sana ni hao hao watatu ambao wanafanya competition kwa sasa.
Yes.
Ushaona?
Lakini competition kuna ushindi, kuna mmoja ambaye anazidi mwenzake. Wewe kama wewe mnamkubali nani? Umoja tu mwanangu.
Kuna Afrozaga, kuna Emoda, kuna Golden Lunda, au ndio watu wanaoshindana au sio?
Yes.
Nataka nichague mmoja.
Yeah, na Phoebe Bless.
Hapo naweza nikasema wote ni wakali.
Chagua umoja tu mwanangu.
Naweza nikasema wote ni wakali, sitaki kubagua. Ushaona baba?
Aisee, kwa mwanangu unagoma,
Mimi ni mtu ambaye napenda maendeleo.
unapenda maendeleo.
Nikisema nichague mmoja, labda mwingine atajihisi vibaya, au jamaa anazingua, au jamaa ni mnafiki, na jamaa anichoresha.
Kivipi mwanangu? Au sio mwanangu? Hapo kuna kisauti kinakuja kinasema taja tu mwanangu.
Kingine ni kwamba mimi kama mimi tulia baba, mimi ndo babu yenu mimi,
Big Sari. Baba wondo.
pembo yao ndo tatu.
Yeah.
So naweza nikasema hamwezi mkalinganisha Emoda na Afrozaga
Kwa nini umesema hivyo?
Moja au tatu, kwa sababu Afrozaga ni msanii ambaye anaimba lugha tofauti. Japokuwa Emoda naye anajitahidi sana kuchanga lugha anayoimba Afrozaga, lakini wanaimba lugha tofauti.
Rapping rapper sio
Linganisha kwa sasa, kila mtu anachezea kwenye engo zake. Ushaona? Kila mtu ni mkali kwenye upande wake.
nimeona mwanangu.
Kwa sababu ukija kwenye Kibembe, Emoda ni mkali kumzidi Afrozaga. Ukija kwenye Kiingereza, Afrozaga ni mkali kumzidi Emoda. Ushaona?
Au sio mwanangu?
Ukija kwenye kuchanga malugha, Golden Lunda ni mkali.
Mwanangu kuna challenge fulani nataka nifanye, au sio? Nina nchi yangu sawa, inaitwa Italy. Hiyo Italy, yes, wanaita Italy. Mruga yetu ya Kifrench, sawa? Hivi tukitaka kusema mruga ya Kienglish ama kwa Kiingereza, Italy wanasemaje?
Italy ni proper name, right?
Yes, Italy. So unajua nchi Italy, Italy
Proper name haibadiliki, ni Italy.
inabadilika kwenye Kiingereza. Kwa hiyo unahitaji
Haitobadilika, ni Italy, itabaki kuwa Italy. Vile vile ni proper name.
Italy ni French. Italy ni French. Ah, Nasda atakusaidia hapo mwanangu. Oya Nasda, utamsaidia mwanangu. Kuna nina Italy. Sawa, kwenye Italy nataka uiseme mu English. Wanasemaje mwanangu?
Italy.
Ha?
Italy.
Wanasemaje?
Italy.
Italy. Oya Zagai. Kuna challenge fulani nataka kukifanya, sawa? Naona huyu jamaa ameshindwa na huyu jamaa ameshindwa, sawa? Oya, nina nchi sawa, inaitwa Italy kwenye kilugha chetu cha Kifrench, sawa? Mwa Kiingereza wanasemaje?
Na ina depend accent ambayo na use.
Yes, so ile accent ya Umarekani tu wanasemaje?
Well, so kuko so nasema Italy,
Italy, yeah. Kiingereza wanasemaje?
Hillary.
I say.
Nasemaga sana tu ni accent iko sasa, unajua inakuja.
Ongea basi.
Yeah, inabidi iwe so Italy, Hillary.
Italy.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu.
Mwanangu niambie basi.
Naweza Italy cha kwanza yenyewe inakaa hivyo hivyo ilivyo. Italy ulivyoipronounce
Kwa hiyo Wamarekani wanasemaga ni Italy ama?
ni Italy hivyo hivyo.
Hapo hapo ndo nashindwa kuelewa sasa mwanangu.
Ni Italy hivyo hivyo. Kwenye pronunciation zinatofautiana. Ushaona?
Au sio mwanangu?
Lakini yenyewe ni Italy hivyo hivyo.
Da, I say. Oya ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV online. Bado tunaendelea kupiga mastori na moja kati ya wastar, au sio? Tupo hapa maeneo za Dimoe, the Village, le Village, au sio mwanangu? Anyway, mwanangu, natamani sana uongee na mashabiki zako kupitia Ga Power TV muda huu.
Ebana, mashabiki zangu mnaonisikia, ni kijana wenu Big Saddie Epembo Ebabon aka Sauti ya Mnyonge. Ebana, anahitaji sana support yenu. Nahitaji support yenu, naimba mangoma yangu, naandika ngoma vizuri, nina talent. Naamini mkitusupport nyinyi kama mashabiki tunaweza tukafika mahali kwa kweli. Kwa sababu tunachokifanya sio eti labda ni kitu cha kuwaboa au kuwakatisha tamaa, mkasema eti labda tunaweza tukachekesha nchi yetu inaweza ikachekwa kwa ajili ya vijana wenu tunavyoimba. Tunafanya vitu vikubwa. Sisi ndo wasanii, tunaona komenti za mashabiki kutoka sehemu mbalimbali. Inaonyesha watu wanapokea mziki wetu kwa ukubwa. Watu wana appreciate tunachokifanya. Ushaona? So mkae karibu na Big Saddie, mambo mengi yanakuja na vitu vikali.
Lakini tukiachana hivyo, sawa mwanangu, nimeona kwenye group la All Star hapa Marekani ume left. Hivi unahisi ni chanzo ni nini cha ku left kwenye group?
Swali la uchokozi.
Wastar wenzako wanatamani kujua kwa nini ume left kwenye group la wasanii hapa Marekani.
Naweza nikasema nime left group.
Maana hauwezi uka left group bila sababu, au sio mwanangu? Vipi, kuna unafiki fulani ama vipi mwanangu? Tuambie vizuri.
Ndio hivyo babu. Nime left group kwa sababu zangu binafsi.
Sababu zipi?
Ni sababu ambazo siwezi nikazitaja kwa sasa, ila nazijua mimi.
Kwa hiyo vipi, tutegemee kurudi kwako ama?
Ile group mimi ndo nimeanzisha mjue. Mimi na Sebastian ndo tumeanzisha ile group, nikamwambia mweke brother
Mura pub.
Nelly ndo alikuwa mwambia mweke admin.
Neli wangu.
Sijui kama alimwekaga ama aliwekaga nani. Kwa sababu mimi sipendagi kujivisha ule ufalme, eti mimi ndo mfalme.
Mimi ndo mwanzilishi.
Ningekuwa admin yeye. Asikutaka kujiweka eti labda ni group yangu, kwa hiyo atakayeleta vurugu nitamuondoa kwenye group. Ushaona?
Au sio mwanangu?
Group tumeanzisha sisi, nimeamua kwanza kujiondoa kidogo, lakini muda sio mrefu nitarudi tena. Ni kwa sababu zangu binafsi. Yeah.
Au sio mwanangu? Kwa hiyo tutarudi mwanangu.
Iko hivyo babu.
Eh bana, hii ni Ga Power TV Online. Tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya wastaa wakubwa Big Saddy, you already know, au sio mwanangu? Ni mimi mtangazaji wako City Boy Mnyao Mwezi wa Justin. Oya, nyuma ya kamera nipo na mwanangu Dimoy Boy. Yeah. See you next time. Ciao. Piga pause.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.